Lakini kubwa zaidi, kwa miaka mingi maeneo haya ya Majohe, Kivule, Kitunda, Msongola, Kipunguni yamekosa mtu mahiri na jasiri wa kuzungumza matatizo lukuki yaliyopo katika jamii yetu hii, licha ya kwamba yanaonekana wazi kabisa. Wote ambao mmekuwa mkiwachagua kwa vipindi tofauti wamekuwa wakienda bungeni kulala na kupiga makofi. Sasa sisi ACT Wazalendo kupitia jimbo la Kivule, tukipata ridhaa yenu wananchi ya kwenda bungeni, tutahakikisha tunakuwa sauti ya wengi, sauti ya wanyonge na sauti itakayokwenda kuleta tija ya mabadiliko kwa maisha ya watu. Wangapi mko tayari kupata hiyo sauti? Wangapi mko tayari kuichagua hiyo sauti? Msichague watu ambao wanakwenda kujinufaisha. Kuna watu mmekwisha kuwaamini kwa vipindi tofauti, mkawapa dhamana, hawajafanya chochote. Leo watakuja hapa kuwaambia muwachague kwa sababu wao ni watoto wa fulani. Hatuchagui kiongozi wa ukoo hapa. Hapa tunachagua kiongozi wa kutuletea maendeleo, na kiongozi huyo sio mwingine bali ni nani? Kiongozi huyo ni nani? Sijasikia. Kiongozi huyo ni nani? Asanteni sana. Sasa dira yangu na ahadi yangu kwenu wana Kivule na hasa wananchi wa kata ya Majohe ni kwamba nikiwa mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kina dira, misingi na maadili yanayoweka mbele maslahi ya watu, na ahadi yafuatayo. Sasa sisi tutakapoingia madarakani, kwa maana ya nafasi ya ubunge, tutahakikisha kiongozi anayepewa dhamana katika utumishi wa umma anafanya wajibu wake kwa uaminifu na nidhamu kubwa kwa manufaa ya maendeleo na ustawi wa watu na sio kwa manufaa yake binafsi na familia yake. Hiyo ni ahadi yangu ya kwanza. Lakini katika hilo tutahakikisha kwamba ofisi ya mbunge wa jimbo la Kivule inakuwa ni ofisi ya watu kwa ajili ya watu. Wakati wote milango ya ofisi ya mbunge wa jimbo la Kivule itakuwa wazi kupokea kero na changamoto mbalimbali za wananchi ili ziweze kufikishwa bungeni kwa ajili ya kufanyiwa maamuzi na baadaye kero hizo kubakia kuwa ni historia. Kwa hiyo hatutakuwa mabwana, tutakuwa ni watumishi. Mimi pamoja na timu yangu ya madiwani mkituchagua. Lakini ahadi yangu ya pili ni kwamba tutahakikisha maendeleo ya miundombinu yanaenda sambamba na ongezeko la watu. Jimbo la Kivule kwa ujumla wake, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ina watu 431,736. Utaona ni namna gani jimbo hili lina watu wengi kulinganisha na majimbo mengine. Lakini jimbo hili limekuwa haliletewi maendeleo ya kimiundombinu hasa barabara kwa sababu za upendeleo tu, kwa sababu ya ubinafsi tu. Kuna majimbo mengine wanapelekewa barabara ambapo hakuna hata gari linapita. Sisi hapa angalia, hatuna hata stendi, hakuna muundombinu wowote ulioko hapa. Lakini ukienda kuangalia kwenye bajeti ambayo imepitishwa na serikali, imepitishwa na bunge, zipo fedha ambazo zilielekezwa kuja kujenga barabara na stendi ya mabasi hapa. Fedha hizo zimeliwa na watendaji wa halmashauri. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwa mujibu wa ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rasilimali za nchi zinasimamiwa na kugawanywa ipasavyo kwa usawa bila kujali tofauti zozote zile za kijiografia, ili kuleta ustawi wa kila Mtanzania. Huo utakuwa ni wajibu wetu wa pili na ahadi yetu namba 2. Ahadi yangu ya tatu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata bima ya afya.
Bima ya afya ambayo itamhakikishia si tu kupata huduma za afya, lakini huduma bora za afya zenye lengo la kulinda uhai wake. Msingi wa maendeleo yoyote wa nchi yoyote duniani, msingi wa maendeleo wa nchi yoyote duniani kwanza kabisa ni uhai wa watu. Ukiwa na taifa au jamii ambayo hawana uhakika wa kuishi kutokana na maradhi pindi yanapowakuta, hilo taifa haliwezi kuendelea. Kwa hiyo sisi tutahakikisha huduma za afya zinapatikana kwa ubora unaotakiwa kulingana na rasilimali tulizonazo, lakini bila kusababisha mzigo kwa mwananchi kuchangia tena. Sawa jamani? Hapa kuna zahanati? Hakuna, kwa sababu fedha zilizoahidiwa kuletwa hapa ili zijenge zahanati zimeporwa, na waliozipora ni hao hao kijani. Sasa mkiwachagua tena itakuwa ni jambo la ajabu sana. Mtawachagua kijani hapa? Lakini bila kuwasahau vijana wenzangu ambao ndio asilimia kubwa ya idadi ya watu wote wa Tanzania. Nitahakikisha vijana hawabakii kuwa watazamaji. Tukatengeneza mazingira bora kupitia sheria zitakazotungwa bungeni ili kila kijana apate ajira itakayomhakikishia heshima ya utu wake, lakini na usalama wake kesho. Kutokana na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi ambazo zimepelekea ukosefu wa ajira, tunaona vijana wetu wengi wanakimbilia kwenye ajira ya bodaboda. Yaani bodaboda leo imekuwa ni ajira, lakini ni ajira ambayo ni hatari sana kwa watu wanaotumia hiyo bodaboda, wanaoendesha na wanaopakiwa. Ukienda pale hospitali ya Muhimbili kwenye kitengo cha mifupa Moi, utakuta vijana wengi sana wamepata ajali za pikipiki barabarani na wanaishia kukatwa miguu na wengine kufariki pengine kutokana na kukosa huduma za haraka. Sasa sisi tutahakikisha ajira ambazo vijana watazipata ni zile ambazo haziwaweki wao katika hatari ya kupata ajali na kupoteza maisha. Ni ajira ambazo zitakwenda kuongeza pato lao kama mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa, kwa sababu rasilimali za kufanya hivyo zipo. Tutatengeneza ajira mpya kupitia kilimo, tutatengeneza ajira mpya kupitia biashara ndogo ndogo na zakati, tutatengeneza ajira mpya kupitia uwekezaji mkubwa, na nchi yetu ina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi ya yote, tutahakikisha yote ambayo yanapaswa kufanyika katika jimbo letu yanawashirikisha wananchi katika kufanya maamuzi. Maendeleo ambayo yanaletwa pasipo kuwashirikisha watu hayawezi kuwa endelevu. Kwa hiyo sisi tuhakikisha wananchi wanakuwa ni sehemu ya maendeleo ambayo wanayataka kwa kuwashirikisha kwenye kila hatua ya kupata maendeleo hayo. Lakini vile vile tutahakikisha mapato na matumizi yanayopatikana katika halmashauri yetu yanawekwa wazi. Yanawekwa wazi ili watu waweze kuwa na imani na uongozi wetu utakaokuwa madarakani kutokana na ridhaa yenu. Sasa ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, kwa wale ambao pengine wanaweza akawa wamfahamu Peter Madeleka ni nani. Peter Madeleka, mimi ni wakili wa kujitegemea, kijana wa Kitanzania niliyelelewa katika maadili ya haki, uwajibikaji na kuheshimu utu wa binadamu. Nina uzoefu wa kutetea wanyonge na sasa nataka nitumie nguvu hiyo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwateteeni ninyi wananchi wa Kivule, wananchi wa Majohe. Nataka Kivule iwe mfano wa maendeleo jumuishi, pawe mahali ambapo mtoto maskini anaweza kusoma, kuajiriwa na kuishi kwa heshima. Mwisho, mabadiliko hayawezekani bila ninyi wananchi. Ndugu zangu wana Majohe, Huu sio wakati wa kuendelea kulalamika, ni wakati wa kusimama imara, kuchagua mabadiliko ya kweli. Kura yako kwa Peter Madeleka ni kura ya maendeleo, ni kura ya barabara, ni kura ya hospitali, ni kura ya elimu bora, ni kura ya ajira. Nichagueni nikawatumikie. Kura yako ya ACT Wazalendo ni kura ya haki, usawa na uwajibikaji. Kauli mbiu yetu ni haki na bata, haki ni kazi na bata, haki kwa wote. Kwa pamoja Kivule mpya inawezekana. Naomba kura zenu, ninaahidi sitawaangusha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Kivule. Mungu ibariki Majohe. ACT Wazalendo!
Maliza. Kama hamkumpa Madeleka, Madeleka akipata fadhi ya kwenda kuzimu kwa Mungu atasema nilikwenda kwa ndugu zangu wa Kivule nikawaomba nitumie akili ambalo Mwenyezi Mungu amejalia kwa maslahi ya wana Kivule na Tanzania, lakini ndugu zangu wa Kivule wakakataa. Huo msalaba mtaubeba nyinyi, kwa sababu madhira ambayo tunayapata, mama mjamzito akienda zahanati akijifungua akifa kwa kukosa huduma, wewe ulioichagua CCM utakuwa umeingia katika dhima mbele ya Mungu. Mtoto wa chini ya miaka 0 mpaka 5 akifa akienda zahanati kwa kukosa dawa, na wewe ulishindwa kumchagua Madeleka na hawa madiwani, utakuwa umebeba dhima. Serikali ya CCM ni serikali ya manyang'au, ni serikali ya waizi ambayo hawaangalii maslahi ya watu, wanaangalia maslahi ya matumbo yao. Uongo kweli? Nyie watu wa Kivule, watu wa Dar es Salaam, mnataka Mungu atuletee malaika kutuambia CCM haifai? Nimesema kama sio wewe, ndugu yako, jamaa yako akienda pale Mwananyamala Ilala pale Amana, ndugu yako mmemuuguza akifa, mnaambiwa muuchukui mauti mpaka mlipe bili aliyokuwa nayo marehemu. Sasa nani ambaye tukimuuliza hapa hajapata changamoto hiyo kama sio wewe ndugu yako nani? Peter Madeleka amesema sisi ni wakazi wa jimbo letu hili la Kivule, miundombinu hakuna Dar es Salaam. Wewe unatarajia na nyumba kutoka na miundombinu? Shule hakuna, unatarajia sehemu nyingine itakuwa na shule? Peter Madeleka anasema mumpe ridhaa ili atumie elimu aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu aende kuwatetea bungeni, kwa sababu taaluma ya sheria ya kutunga sheria anayo, uwezo wa kutetea watu ameonyesha kwa vitendo. Mna wasiwasi na Madeleka? Wale wanaosema tarehe 29 kura zote kwa Madeleka, mikono juu. Waandishi wa habari chukueni ili Watanzania na masaburi kule ajue kuwa wana Kivule wamekataa kuwatumikia mabwana, kuwapeleka wale masultani. CCM sasa hivi imekuwa ni ukoo wa panya, baba mwizi, mama mwizi, mtoto mwizi. Asante DJ, tupe.